Unyunyu huwa unaingia. Bwana, mafuta yanaingia. Huyu ndiye abiria wa dereva wa kwanza anawekewa mafuta, lakini pikipiki yake na picha ya chama. Haya, chuma imekolea, imewiva mafuta. Bwana Mwamba anasema familia, maana yake anafurahishwa na kile anachofanya. Bwana mtazamaji, huyo ndi Clement Mzize kutoka kwa saidi ya fundi wa ujenzi, striker wa bodaboda, dereva wa bodaboda. Haya, zamu ya semaji, zamu ya mwenyekiti wa wasemaji wa soka barani Afrika, mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika ananyunyiza ufuta. Mwingine ndo huyo. Taratibu mzee wangu, unyunyu unanyonywa huo chwa. Mzize Foundation washike mkono, na hichi ndicho kinachofanywa katika mkoa wa Iringa. Clement Mzize ameahidi na amefanya. Usemaji tu, hata kazi ya kumimina anaiweza. Aya! Bwana, kula chuma hicho, kula chuma hicho, kula chuma mafuta
Sio yale ya waliokunya pale.
Bwana, watu wanapiga maselfie hapa na ali muongeza buku.
Sisi tunashukuru sana kwa kuweza kutukumbuka Mzize Foundation pamoja na klabu yake ya Young Africa pamoja na GSM. Watu wa Iringa tulikuwa tuko nyuma sana.
Tumpongeze ndugu yetu Clement Mzize, amefanya jambo zuri kwa jamii yake ya Iringa, na umeona namna vijana wa Iringa wanavyomsupport Mzize walivyokuja kwa wingi. Katika kula bodaboda waliokuja hapa wako ambao waliwahi kufanya nao kazi hii ya bodaboda. Kwa hiyo huyo hawamtazami kama mchezaji, wanamuona kama kijana mwenzao ambaye amefanikiwa kwenye harakati za maisha. Lakini la pili, nimeona upendo mkubwa kwa wana Iringa, ni wana hawavungi, ni washikaji kweli. Kwa hiyo niwaambie tumeanza mafuta, baadaye pale Samora tuje kwa wingi wanangu tu enjoy.
Wamejitokeza na najisikia vizuri kikweli, wameenjoy. Na kama unavyoona tuko hapa baba. Yes. Ngoja nimuendeshe kwanza semaji Yes.
Kazi yako ya kwanza. Bwana mtazamaji, Mzize anaondoka na abiria yake wa kwanza ni Ali Shabani Kamwe. Ali oyo, wanaweza kushuhudia. Bwana Mzize ndo huyo.
Hapo hapo.
Watembea hivyo hivyo. Wamepata semina kubwa mno kutoka kwa vyombo vya usalama, kutoka kwa maafisa usalama wa barabarani, na hii ni ishara kwamba Iringa imemuwao Clement Mzize. Leo watu wa Iringa wamejiamulia wenyewe wanavyotaka, na wamejiamulia kwamba leo ni sikukuu.
Leo ni sikukuu ya Clement Mzize, kijana wao, mtoto wao, ndugu yao, rafiki yao na ni shemeji yao pia. Leo Iringa ni raha mustarehe, Iringa ni burudani burudani. Nasema hivi, hawa ni wana Iringa. Nasema hivi, hawa ni wakazi wa mkoa wa Kichifu.
Tumekuwa tukipokea matukio mengi dawati la jinsia na watoto yanayokuja kuripotiwa na kina mama. Kina baba mmekuwa na ukimya mwingi, hamji, lakini na wahasa na nyinyi mje, kwa sababu mnatendewa vitendo vikali na vigumu kutamkwa, lakini mnakuwa na kufa na tai shingoni ambayo imepitwa na wakati. Usife na tai shingoni, njoo dawati la jinsia tutakuhudumia. Lakini nitakayowasihi wasafirishaji ni mambo muhimu, lakini ni machache. Kitu cha kwanza ni kuthamini kazi yako. Kazi ya bodaboda ni kama kazi nyingine. Hata sisi mapolisi tunapokuwa ofu, sisi ni bodaboda sometime. Kwa hiyo msijione wanyonge kwamba mnaendesha bodaboda ni kazi ambayo sio. Fanya kazi hiyo kwa malengo. Nafikiri mfano mnauona kwa mwenzenu ambaye ni ameanzia huku na alithamini hiyo kazi, ndio maana yupo hapo halipo. Lakini kingine ni uaminifu na usafi.
Tuwe wepesi wa kutii sheria bila shuruti. Zaidi ya yote, amani yetu ndiyo tunu yetu ya taifa. Watanzania tunafahamika kwa amani na utulivu. Tuyaenzi yale matakwa yetu yote yana taratibu zake. Tukizifuata tutakuwa kivutio. Tukizifuata matamasha kama haya yatakuwa ni mengi. Hatuwezi kukusanyika kama hakuna amani. Ila kama ipo.
Tulionayo inatubana, lakini sasa hivi tuelekee sheli kwa ajili ya kupata yale mafuta ambayo tuliwaahidi, na pia tutawapa reflector ambazo mtavaa na sio nyingi sana kwa ambao watapata, basi tunawaomba mtuwie radhi kwa sababu hatujaleta nyingi sana. Kwa hiyo tunawashukuru na asanteni sana.